Serikali imesema hairidhishwi na kasi ya utendaji kazi wa menejimenti ya uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere wa jijini Dar es Salaam kwa ilichoeleza kukosa ubunifu wa kushughulikia changamoto zinazoukabili uwanja huo pamoja na kushindwa kukusanya kodi ya serikali.
Miongoni mwa changamoto hizo ni ufinyu wa eneo la kuhudumia wasafiri na malalamiko kutoka kwa baadhi ya wasafiri kuchukua muda mrefu kukamilisha taratibu za kuingia nchini, hatua iliyomlazimu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa kufanya ziara ya ghafla kwenye uwanja wa JNIA.
Ni waziri mwenye dhamana Profesa Makame Mbarawa akiendelea kukagua katika uwanja wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam ili kubaini changamoto ambazo zinaukabili uwanja huu wa kimataifa. Amezungumza na wahusika mbalimbali. Hebu tusikie nini hasa baadhi ya watendaji wakuu au wasimamizi wa uwanja huu wanachoeleza.
Eneo kweli ni dogo, tukubaliana kimsingi ni dogo, na ndiyo maana serikali ikaamua kujenga jengo la tatu, na jengo la tatu litatusaidia moja kwa moja kuondoa hilo tatizo la eneo.
Changamoto kubwa ni miundombinu. Miundombinu si rafiki kwa sababu uwanja huu ulijengwa kwenye mwaka 1984, wakati huo ulikuwa unakidhi mahitaji, na sasa hivi miundombinu haipanuki, lakini huduma inapanuka.
Changamoto tulizokuwa nazo ni nyingi na tunaendelea kuzitatua kidogo kidogo. Kwa mwaka jana, wanaozungumzia air conditions za mwaka jana sio za mwaka huu. Hata tulivyopita utaona ubaridi ni mzuri.
Aidha, Waziri Mbarawa ameeleza serikali imekusudia kupitia upya mikataba minne mikubwa kati ya zaidi ya mikataba 130 ya biashara na utoaji huduma kwenye uwanja huo wa ndege ili kuangalia kama ina maslahi kwa taifa.
Kama viongozi tuna wajibu wa kufikiria kudumisha zaidi huduma inayopatikana hapa, halafu kwa muda mfupi. Hatutaki mtu anakuja hapa anakaa saa 2 kwa siku ama saa 1 anasubiri tu mzigo ama anasubiri huduma fulani. Hiyo hatutaki. Hilo la kwanza, kwa vile lazima tutalifanyia kazi. La pili ambalo tumeliona, mikataba ya airport hako vizuri. Mfano mmoja mmeona pale, nimeuliza tu kidogo, lakini inaonekana analipa kila baada ya mwezi, na hata mimi nakokodi nyumba nalipa kila baada ya mwaka, kwa vile kuna changamoto kubwa ya mikataba ya hapa viwanja vya ndege.
Nikiripoti kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, David Ramadhan, Channel 10.